Mungu alilia machozi. Na mtu akishamaliza mnampigia makofi. Alafu ukimaliza hauleti hapa, unapea ule.
Bwana asifiwe.
Amen.
Majina naitwa Michelle Kibena, niko na memory verse. Exodus chapter 20 verse 13 inasema usiue.
Jibu.
Ukimaliza unapeana huyu. Eh?
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa majina naitwa Idris Blessed. Niko na memory verse. Ephesians chapter 6 verse 1. It says, "Children, obey your parents in the Lord, of this is Christ."
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa majina naitwa Beverly na mtima kwa memory verse kutoka katika kitabu cha Isaya 1:19 say kama kubali na kutii mtakula mema ya nchi.
Aha. Piga makofi mazuri.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Ebenezer Nyango, niko na memory verse from John chapter 14 verse 15.
Amina.
He says, if you love me, keep my commandments.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Asifiwe tena. Kwa majina naitwa Lilian Mjambo, niko na memory verse natoka kwa kitabu cha Zaburi 5:1 inasema, Ee Bwana, uyasikilize maneno yangu, ukaangalie kutafakari kwangu.
Amen.
Hakuna makofi. Hata makofi pia hutaki. Eh?
Praise Lord. Praise Lord.
Amen.
Praise Lord again.
Amen.
My name is Lamarina Akinyi. I have a memory verse. My memory verse comes from the book of Luke chapter 1 verse 78. It says, Our God is merciful and tender. He will cause the bright dawn of salvation to rise on us.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa majina ni Nicola Nyango, niko na memory verse kutoka kitabu cha Zaburi 34 mstari ni ule wa 4. Inasema hivi: na nilimtafuta Bwana akanijibu, akaniponya na hofu zangu zote.
Amina.
Praise Lord.
Yes.
Praise Lord again. My name is Diana Elia.
Amina.
I have the memory verse from the book of Matthew chapter 6 verse 14. It says, if you forgive others wrong they have done to you, your Father in heaven will also forgive you.
Kila mtu hapa memory.
Bwana Yesu asifiwe. Omondi Emmanuel, kuna memory verse kutoka Marko 16:15 inasema, Bwana akawaambia, enendeni ulimwenguni mote ukahubiri Injili kwa kila kiumbe.
Wow, Spread the Gospel Ministries natokea hapo.
Praise the Lord.
Amina.
My name is Dorina Awino. I have a memory verse from the book of Matthew chapter 7 verse 1. It says, "Do not judge other people so that God will not judge."
Amina.
Praise God.
Amen.
Praise God again.
Amina.
My name is Selina Adhiambo. I have a memory verse come from the book of Genesis chapter 1 verse 1. It says, in the beginning God created heaven and earth.
Amen.
Na unapiga makofi.
Praise God.
Amen.
Pigie mama makofi.
Praise God again.
Amina.
My name is Robina Tiang. I have a memory verse come from the book of John chapter 3 verse 16. It says, "For God so loved the world that he gave his only Son. Whoever believes in him should not perish but have eternal life."
Amina. Piga makofi.
Praise God.
Amina.
My name is Peter Chibini. I have a memory verse from the book of Isaiah 66:1. It says, "Then the Lord said, Heaven is my throne and the earth is my footstool. What house will you build for me, and what will be my rest?"
Amina, makofi.
Praise God. Praise the Lord once more.
Amina.
My name is Kofi Legesa and I have a memory verse. Come from the book of John chapter 11 verses 13. It says, Jesus wept.
Kiboko ya Chantel. Piga kiboko ya Chantel makofi.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ni Brighton Martin, kuna memory verse Matthew 7:7. Ukiomba utapewa, ukitafuta utapewa, ukibisha utafunguliwa.
Yesu asifiwe. My name is Andrew.
Simama vizuri straight.
I have memory verse. Ephesians chapter 8 verse 13 says, "What you believe, God will done for you."
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Asifiwe tena.
Amina.
Kwa majina naitwa Florence Joy, niko na memory verse Zaburi 23:1 hadi mwisho. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katikati ya malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Hunihuisha nafsi yangu na kuniongoza. Naam, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe uko nami. Gongo lako na fimbo lako vyanifariji. Huandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu, na kikombe changu chanifurika. Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu.
Amina. Wapi makofi kwa Njoki? Next. Nani akusema? Pea microphone. Chukueni haraka haraka, mna waste time nyinyi wawili. Hauna memory verse? So sema ukuwe nayo.
Kama hujatoa memory, panga pale hivi.
Wapige viboko na waombee.
Chap chap.
Praise God.
Amen.
My name is Rita and I have a memory verse. Luke chapter 6 verse 27 to 28, it says, "But I tell you who hear me, love your enemies, do good to those who hate you, bless those who curse you, and pray for those who ill-treat you."
Amen.
Wapi makofi mazuri?
Praise God.
Amen.
Praise God again. My name is Chantel Florence. I have a memory verse from the book of John, chapter 3, verse 16. It says, "For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believes in him shall not perish but have everlasting life."
Amina. Alafu ulikuwa umekaa.
Praise Lord.
Amen.
Praise Lord again. My name is Teresa Dolphin. I have a memory verse that comes from the book of Luke chapter 4, the temptation of Jesus. After Jesus finished to fasting for 40 days, the Spirit of the Lord took him to the wilderness.
Unataka kutoa memory?
The Satan appeared and asked Jesus, "If you are the Son of God, change this stone into bread."
Hapo.
Jesus answered, "It is written, man shall not live in bread alone." Thank you.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Memory verse inatoka katika kitabu cha Yoshua 19:1. Inasema,
We. Ah, utaenda kumbuke.
Praise God.
Amen.
Praise God once again.
Amen.
And my memory verse come from the book of John 10:10. The devil come to steal, to kill and destroy. That's the memory verse. Thank you.
Amen.
Next, next. Nani hajasema memory verse? Akuja hapa haraka. Sijaona yako. Chap. Kama hujajitambua amka. Niliwaambia mjipange.
Praise God. Praise God once more. My name is Rooney Otieno.
Nimetoa.
I have a memory verse. My memory verse comes from the book of Romans chapter 8 verse 5. It says, "Who shall separate us from the love of God? Shall be trouble or nakedness or sword?"
Amina.
Okay, pigia Yesu makofi mazuri.